Sana. Neno maskini sio zuri sana, lakini niseme familia ya wanyonge. Wakati mwingine huwa nasema ukija kupata muda inawezekana tukaja kushiriki namna gani ambavyo naweza nikakusimulia toka mwanzo mpaka mwisho ya struggling ya kimaisha ambayo mimi nimekuwa nayo. Nime struggle kimaisha mimi na familia yangu na namna watu wanavyojua issue ya kulala njaa sio shida, lakini kikubwa ambalo tukio sitaweza kulisahau mimi nikwambie, nilishawahi kushiriki shughuli hizi ambazo leo unaona vijana wanasema wanaokota yale makopo ya maji.
Ndio. Ndio.
Unamwona kijana mtaani amebeba lifurushi la makopo, anaokota makopo ya maji, anayaponda ponda Kilimanjaro, anakwenda kuuza. Mimi nimefanya kazi hiyo nikiwa jiji la Mwanza. Nimefanya kazi ya kushiriki kutembea na yale mamifuko kuokota haya maaluminium haya ambayo hayatumiki yamekwisha na kwenda kuuza, lakini lengo nilikuwa nafanya hivyo ili familia yangu iweze kuishi.
Ndio.
Unauza, ukiuza shilingi 50, ukirudi ile jioni umeshapata fedha baada ya kupeleka yale makopo yako umeuza au yale maaluminium, unapitia unga, unapitia kidagaa kidogo, unarudisha nyumbani ili familia iishi. Lile ni tukio ambalo huwa nalikumbuka sana na ni tukio ambalo nakumbuka kipindi fulani, kwa sababu zile kazi kama unavyoona wale vijana ni vijana ambao wanakuwa kidogo ni hawajawa smart.
Wow.
Shughuli za nguo zako unazovaa unakuwa kama mchafu mchafu fulani hivi. Nakumbuka nishawahi kupigiwa yowe mitaa Mabatini, naitwa mwizi. Sasa namna ambavyo nilikuwa nayo na hili mfuko langu nilivyolibeba begani, lakini nikasema hawa hawakujua nini natafuta. Hiyo kwangu mimi huwa inanikumbusha na hapa naisema kwa kifupi, lakini naweza nikaisema kwamba, lakini nikwambie tu mimi nishafanya kazi za ndani, kazi za ndani, unafua nguo za mtu akulipe uweze kupata fedha ya kuhudumia familia. Kazi za kwenda kusomba maji, unakwenda kusomba maji kwenye familia, unajaza pipa kipindi hicho, unakumbuka unamjazia yule mtu ambaye ana uwezo, huyo mama au baba anakupa shilingi 200. Ukichukua ile 200 unapitia dukani, unanunua unga, unanunua mboga, unarudi nyumbani. Na hapo una wadogo zako wawili ambao wanaweza wakawa wanasoma. Una mama yako nyumbani ambaye anakutegemea wewe. Tayari kijana mdogo una miaka 14 tu, 14 mpaka 16 hapo. Unaweza ukaiona hiyo namna gani struggling ilivyokuwa. Kwa hiyo hii naisema kwa kifupi, hizi kazi za kusema kazi za ndani, nakuta mama ameweka nguo hapo zinataka kufuliwa. Mimi nishukuru ndugu mtangazaji, Mwenyezi Mungu alinipa nguvu sana. Nilikuwa nikifika na uwezo wa kumfulia, nikamdekia pale, nikamsombea maji, nikajaza pipa, nikamaliza, nikachukua hela yangu, nikaelekea sehemu nyingine kuweza kutafuta riziki. Kwa hiyo sikutoka maisha rafiki sana, ni maisha ambayo kimsingi, ndio maana wakati mwingine unaporudi kuwahudumia wananchi unajaribu kuibeba ile huka ya sehemu ulikotoka. Ukinitazama mimi katika maeneo yangu, hata utekelezaji huu unaofanya, nikwambie mifuko 400 inayogawa ndani ya jimbo, mabati haya nayogawa zaidi ya 600, nagawa kwa kupitia fedha zangu, wala sio fedha mfuko wa jimbo wala fedha za hisani. Ni ile tu kwamba ni lazima na mimi najaribu kuangalia wananchi wale maisha wanayopitia na nilikotoka mimi. Kwa huwa nafanya kutoka moyoni, sifanyi kwa kusukumwa wala sifanyi kwa namna fulani, nafanya kwa nikiamini kwamba hawa, nikimtazama mwananchi wa kawaida akinyosha mkono kwenye mkutano wangu akizungumza, namuona kama ni mimi mbele yake, kwa sababu naivaa ile changamoto yake, naona mimi nilikotoka, tena huyu ana unafuu. Kwa sababu wakati mwingine ulikuwa unafika hujara siku mbili siku tatu, hujui ramani ya kula ni nini. Lakini pamoja na hayo nishukuru Mungu alikuwa amenipa uwezo, bado nilikuwa nikienda darasani na faulu vizuri. Kwa hiyo namna ambavyo Mungu anaweza akawa anakuchezesha katika mizunguko ya kimaisha, lakini mbeleni huwezi kujua Mwenyezi Mungu amekuangazia nini. Hizi nafasi wakati mwingine, ndugu mtangazaji, ni kumshukuru sana Mungu. Lazima ufike sehemu uamini kwamba Mungu anaweza.
Mheshimiwa,
Mimi nikikutana na watu vijana wale niliokuwa nao nikiwa na miaka 14, 13, hasa ninapoenda Mwanza Igogo, huwa hawaamini kama ni mimi, kwa sababu nilikuwa nasema kwenye kale kamtaa, yawezekana familia yangu ndio ilikuwa familia ya chini sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza uka imagine kwamba naishi mjini lakini kanyumba ketu kalikuwa kanyasi. Kwa hiyo unapambana. Ni story ndefu ambayo naamini siku ukija kupata tukazungumza ndio watu wanaweza kuona. Ninapozungumza na wananchi katika kuomba kura, huwa nazungumza kile ambacho nakiamini kutoka moyoni. Nje ya siasa, mimi huwa nazungumza reality, maisha halisi ya mwanadamu. Nikitekeleza natekeleza yale halisi kabisa kutoka kwangu. Hivi vinavyofanya kupitia fedha zangu nazifanya kama sehemu ya kurudisha, si tu kutekeleza ilani ya chama changu cha Mapinduzi au kutekeleza nilichoahidi, lakini pia narudisha kwa wananchi wangu. Kwa hii na mimi nishukuru wananchi wamenielewa sana kwa hii wiki moja nilofanya ziara yangu. Kwa kweli wananchi wana imani na wanatupenda. Wananchi wananipenda sana. Katika hili naweza nikasema Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka, aendelee kuwapa nguvu, awatengenezee imani hiyo, na niseme siwezi kuangusha kwa sababu na mimi nikiwatazama napata image ya mahali ambapo na mimi nimetokea. Mwenyezi Mungu hapa ulipo leo, huwezi kujua kesho yako. Muhimu tu ni kukaa kwenye mstari ulio mzuri, kwa sababu kipindi kile ningeweza kuharibika, ningeharibikiwa pia.
Kabisa.
Ningekuwa mtoto wa mtaani ningeharibikiwa, lakini bado nilikuwa narudi kwenye mstari, napambana hiyo, kutoka tu shule nakamata limfuko langu naanza kutafuta fedha kwa staili hiyo. Nikipata chochote nanunua, asubuhi niko darasani.
Pamoja na kwamba unaweza umeingia darasani kaptula yako imekaa ovyo ovyo, imechanika, lakini shughuli unayojua wewe nikitoka hapa nini naenda kufanya. Kwa hiyo haya ukija kupata kipindi ni jambo jema kwa kuzungumza na vijana.
Mheshimiwa, ndio.
Mimi natamani sana nije nipate fursa ya kuzungumza na vijana ili waweze na wao kujifunza.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, naomba
Kwanza kushukuru familia yangu, mke wangu, watoto wangu wote watano kwa ujumla wake, kwa muda wote ambao wamenivumilia nilipokuwa natafuta kura, lakini mpaka sasa naamini bado wananivumilia kwa sababu tumerudi tu kuapishwa Dodoma, bado tena nimekaa wiki moja nimerudi jimboni. Hivi ninavyozungumza niko jimboni, lakini mke wangu pamoja na familia yangu wananivumilia sana. Lakini mbili, nichukue nafasi kuwashukuru wazazi wangu, mzee wangu mzee Chege Werema pamoja na mama yangu, wote, kwa sababu baada ya hiyo changamoto ninayokuambia kimaisha ilibidi tu warudi kijijini. Kwa hiyo toka miaka hiyo wapo kijijini. Nishukuru kwa namna ambavyo wamekuwa na mimi kwa kipindi chote hiki, wamenitia moyo sana. Mzee wangu mimi ni mlokole typical, baada ya kuona changamoto aliamua kuokoka pamoja na mama yangu. Unaweza ukapata picha namna gani walivyokuwa wananiombea. Nichukue nafasi kuwashukuru sana, maombi waliokuwa wanafanya, mafunga kwa ajili ya kuniombea ili kufanikisha hiki. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na familia nyingine yote, ukoo wangu na watu wengine wote, marafiki waliokuwa wanajitokeza, maskini ya Mungu kunitia moyo maeneo mbalimbali, mtu anakutumia message, anakupigia, anakuambia mimi naamini hiki nafasi yako, Mungu atakuwekea mikono yake. Kwa hiyo niweze kuchukua nafasi wote kwa ujumla wake bila kuwasahau wale wote ambao nilikuwa nao sambamba. Yaani nichukue nafasi hii pia mwisho kwa kushukuru kamati yangu ya siasa ambao ni makampena wangu kwenye kipindi cha kampeni, mwenyekiti wangu Ochele, mwenyekiti wa wilaya CCM, Mheshimiwa Ochele amejitoa sana, alikuwa anapambana sana kuhakikisha chama kinashinda, lakini kama nilivyokuambia nilikuwa ni mgeni kwenye siasa ya Rorya, namna gani alivyokuwa anatengeneza imani kwa wananchi hawa wote kwa ushiriki wao. Seme tu Mwenyezi Mungu awabariki sana, awatie moyo waweze sasa, kinachobaki sasa ni kurudi kuanza kushirikiana na mimi ili kuijenga Rorya. Turudi sasa, wanipe muda na mimi ndugu zangu wananchi, nipeni muda sasa. Wale wagombea wenzangu ambao walijitokeza nao pia kutafuta kura zangu. Ndugu mwandishi, mimi nimekuja kusapotiwa na wagombea wote niliogombea, asilimia karibu 80 mpaka 90 niliogombea nao ambao niliwashinda kwenye kura za maoni walirudi kunitafutia kura. Kwa hiyo niweze kusema na wao, nichukue nafasi kuwashukuru sana kwa moyo wa kipekee. Niwaombe tu sasa wote kwa ujumla kwa yale tulikuwa tunaahidi, kwa sababu tulikuwa na ahadi za pamoja, pamoja na kwamba mimi ndio mgombea, waniunge mkono ili tujenge Rorya. Rorya yetu hii tukijenga kwa pamoja ndani ya miaka 5 inawezekana tukaiacha mahali pazuri sana. Tuende kufanya kazi kwa pamoja, wasomi mbalimbali wazawa hawa ndani ya jimbo la Rorya. Niwashukuru kwa namna mlivyokuwa mnanitia moyo, lakini niwaombe sasa turudi kuijenga Rorya. Tupendane, tufanye kazi kwa pamoja. Hii ndio silaha pekee ambayo inaweza ikalifanya Rorya ikawa Rorya ya kipekee. Nichukue nafasi pia mwisho kumshukuru mbunge aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Lameck, kwa namna ambavyo alinipa backup, alinisaidia sana kwenye kipindi cha kampeni. Tunakwenda sasa sambamba wote kwa pamoja, yeye mwenzangu ana uwezo. Kwa hiyo na mimi kwa sababu ni mzawa, ninapanga nimtumie sana kwenye shughuli za maendeleo ndani ya jimbo ili tuende pamoja kwa ajili ya kuwasaidia hawa wananchi. Mimi nichukue kwa yeyote yule ambaye nimemsahau ambaye atakuwa ananisikiliza, kwa umuhimu wake atambue tu kwamba nashukuru na natambua umuhimu wake kwa namna ya kipekee, kwa namna alivyoshiriki kutafuta kura, lakini kunifanya mimi leo hii nimekuwa nafasi hii ya
Nakumbuka Mheshimiwa Rais alipokuwa jimbo la Rorya kipindi cha kampeni, alizungumzia swala la ubaguzi pale jimboni, swala la ukabila na mambo kama hayo mengine.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Labda tuanzie hapo mheshimiwa. Unadhani kwa asili ya jimbo la Rorya, masuala haya nini kini na chanzo cha ukabila huu pengine kwa hapo Rorya?
Oh, asante, nashukuru sana mwandishi. Kwanza awali ya yote mimi niseme tu kwamba nichukue nafasi hii kwanza kushukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa namna pekee kuniamini mimi kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, lakini mpaka halmashauri kuu kurudisha jina langu kama mgombea wa tikiti ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Rorya. Kwa namna ya kipekee kwanza nichukue nafasi hii kukishukuru chama changu, lakini pili nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa jimbo la Rorya. Ni mara yangu ya kwanza nagombea, lakini wametengeneza imani, wamejenga imani, wakanipa kura nyingi sana, zaidi ya asilimia 65. Si haba. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana hawa wananchi pamoja na makundi mbalimbali ambayo yalikuwa ni makundi ya hamasa, makundi yalikuwa kwa msingi kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, kutafuta kura za rais wangu Dr.
Ndio.
John Pombe Joseph Magufuli, kutafuta kura zangu mimi mwenyewe, lakini kutafuta kura pili za madiwani ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana na kwa moyo ambao wameonyesha. Lakini tatu, sasa nirudi kwenye hili ambalo umeniuliza, niseme tu kwamba Rorya kwa namna ya kipekee, kwa namna kwa kura nyingi ambazo wametupa, ndugu mwandishi, naweza nikakwambia tu kwa mkoa wa Mara Rorya, ukiangalia kwa status ziliyopo ni kwamba sisi ni watu wa pili ambao kimsingi wananchi wengi wamehamasika sana kupiga kura. Katika majimbo 10 sisi ni jimbo la pili, ukitoa jimbo la Butiama ambapo kimsingi mbunge wake alikuwa amepita bila kupingwa.
Ndio.
Jimbo la pili kwa mkoa wa Mara ni sisi watu wa Rorya.
Ndio.
Kwa hiyo nichukue najivunia kwamba wananchi wamejitahidi, wamejitokeza kupiga kura kwa wingi, lakini wamempa rais wetu kura nyingi, wamekipa chama kura nyingi. Kwa hiyo naweza nikarudi sasa kwenye swali lako kusema kwamba hii tu peke yake inadhihirisha kabisa kwamba wananchi ndani ya jimbo la Rorya, pamoja na yale yalikuwa yakizungumzwa, inawezekana waliweza kumsikia mwenyekiti wetu, rais wetu, kipindi akiwaomba pale mkoani Musoma, kama ulivyosema alivyokuja, aliwaomba na akazungumza kabisa, sasa jimbo la Rorya tuache ukabila, jimbo la Rorya turudi kuchagua mtu anayetokana na Chama cha Mapinduzi, na akawataja akawaambia kabisa mchague Jafari, na wao wamefanya hivyo kuonesha ulimwengu na dunia nzima kwamba sasa Rorya hakuna ukabila. Kwa pekee niseme kwamba kwa hili tunatosha kabisa kudhihirisha ulimwengu kwamba kwa sasa inawezekana ni yale ambayo ilikuwa inatengenezwa, lakini yaweza wamemsikiliza mwenyekiti wetu kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili wamekwenda mbele zaidi, wameonyesha kwamba sasa wapo tayari kufanya kazi na mbunge wao, wapo tayari kufanya na mbunge anayetokana na maeneo yote bila kujali kabila wala dini lake, sababu wamenichagua kwa imani hiyo. Kama nilivyosema, ni mara yangu ya kwanza kugombea, wangeweza kuwa na mashaka juu yangu, lakini waliweza kuyapuuza yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa na upande wa pili, wakaweza kunipa kura nyingi sana. Kwa hili tu nichukue nafasi kushukuru, lakini niseme sasa kilichobaki ni kuungana na kuweza kutekeleza yale ambayo yako mbele yetu. Kikubwa sana ni kutekeleza yale yaliyoandikwa kwenye ilani ya chama chetu, na yale ambayo nilikuwa naahidi kama mbunge na yale ambayo walikuwa naahidi madiwani wetu. Hiki ndio kikubwa ambacho kiko mbele yetu, na hatuwezi kufanya hivyo kwa kumwachia mtu mmoja. Nafikiri kimsingi sasa ni kushirikiana na wao wote kwa pamoja kwa maeneo yote, kwa jiografia ilivyokaa, ili tuweze kufikisha jimbo letu mahali pazuri zaidi.
Mheshimiwa Wambura, mkoa wa Mara ndio unaoongoza kuwa na makabila mengi sana. Unadhani chanzo cha ubaguzi wa kabila ni nini? Kwa sababu kama ni watu wanatoka mkoa mmoja wa Mara, kama ni wilaya ya Rorya, unadhani kiini hasa cha ubaguzi wa makabila ni nini hasa, pengine chanzo ni nini?
Na mkoa wa Mara kwa namna anavyofahamu, kila eneo lake lina historia yake, kila eneo lina mgawanyiko kulingana na historia. Mimi naweza nikaizungumzia Rorya kwa hiki kinazungumzwa ni ukabila. Mimi nadhani tu ni ile tu imejengeka dhana kwamba watu fulani wanaonekana ni wengi sana. Kwa mfano kwa jimbo langu mimi, Wajaluo, upande wa Wajaluo walikuwa wanaonekana ni wengi labda kuliko upande huu wa watu wa Suba. Hii ni dhana ambayo ilikuwa imetengenezwa na ndio maana ilikuwa inapelekea hata kwenye kipindi cha uchaguzi toka miaka ya 70, 75 watu wa Suba walikuwa wanajiona kama wanyonge kwamba kwa nini sisi hatujawahi kupata mbunge. Sasa zile hearsay, yale maneno yanayozungumzwa na wananchi kwa chini chini kwa chini, ndio yanapelekea kwa mtu mwingine ambaye anaweza siwe ndani ya Rorya akatengeneza ile dhana kwamba huku kuna ukabila, lakini ni ile tu mgawanyo wa madaraka namna unavyokuwa umekaa kwenye jimbo lenye jimbo husika. Lakini jimbo la Rorya kama unavyosema, kama makabila mengi, hii inaweza ikawa ni chanzo pekee cha kupelekea kutengeneza hizo hisia za watu kwamba huyu kwa nini hawa waongoze kwa muda mrefu, kwa nini hawa hivi. Na inawezekana dhana hiyo inatengenezwa kwa maana ya utawala tu, lakini haina maana mbaya kwa maana ya maendeleo. Mimi naweza nikahakikisha katika mkoa wa Mara, baada ya uchaguzi, haya makabila ambayo yanazungumzwa huwa yanarudi yote kufanya kazi pamoja bila kubaguana, bila kutengana. Kwa hiyo unaweza ukatazama tu kwamba ukabila wa mkoa wa Mara kwa mtazamo wangu unavyouona, huwa unakwenda pale ambapo tunafika sehemu tunataka sasa kutengeneza kufanya uchaguzi. Unapofika sehemu kutaka kumweka mtawala, kumweka kiongozi, pale ndio hiyo dhana inaweza ikatengenezwa. Lakini baada ya pale wananchi huwa wanarudi wote wanakuwa wamoja. Kwa hiyo sio mbaya kwa kiasi hicho ambacho watu wanaweza wakadhania, lakini ni namna ambavyo mgawanyo unapofika kipindi watu namna gani waachiane madaraka, watu hawa wakoje, hawa kwa nini waliongoza muda mrefu. Hiyo ni dhana ambayo inatengeneza kipindi cha uchaguzi. Lakini naweza nikasema kwamba kwa mkoa wa Mara, kwa namna nilivyouona, mimi sidhani kama kuna ule ukabila mkubwa sana ambao unaweza ukatengeneza taharuki ya watu kuuchukulia kwa namna hiyo.
Okay, pengine labda sasa tumfahamu vizuri Mheshimiwa Wambura ni nani kabla ya siasa, of course kabla ya kuomba nafasi ya kuwakilisha wananchi wa jimbo la Rorya. Unadhani labda nataka wafahamu vizuri Mheshimiwa Wambura ni nani, katika wapi nje ya siasa kwanza, kabla ya hapo then tuingie kwa mambo na mambo muhimu zaidi.
Na ndugu mtangazaji, mimi ni kama nilivyosema, kama ulivyosema ni kweli mimi ni Jafari Wambura Chege, nilikuwa mtumishi wa umma Shirika la Nyumba la Taifa kwa zaidi ya miaka 10. Nimetumikia Shirika la Nyumba mkoa wa Arusha, nimetumika mkoa wa Dodoma. Naweza nikajivunia katika utumishi wangu nimekuwa nikitenda vyema, na nafikiri mwajiri katika zile nafasi ambazo huwa anatoa za wafanyakazi bora nimo miongoni mwa watumishi bora ambao nilikuwa natoa katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo nikasema kabla sijafikia kugombea, nimekuwa nikifanya kazi Shirika la Nyumba kama mwakilishi wao, msimamizi wa miliki zote za mkoa wa Dodoma, kama mkuu wa idara wa kitengo cha usimamizi na upangishaji wa nyumba zote za Shirika la Nyumba. Ile ilinipa uzoefu, ilinitengenezea mahusiano mazuri, kwa sababu kama unavyofahamu wa watu wengi, kwa maana serikali, waheshimiwa wabunge hawa, mawaziri wengi wamepanga nyumba za Shirika la Nyumba. Kwa hiyo ilikuwa inanipa ujasiri, lakini pia inanipa uzoefu, kwa sababu wengi wao nimekuwa nikifanya nao kazi nilipokuwa Dodoma.
Nimekuwa nikifanya pia na taasisi ya kibunge, kwa sababu baadhi yao walikuwa katika upangaji huu, walikuwa taasisi ya bunge ndio ilikuwa inalipia inawalipia zile kodi. Kwa hiyo nikajikuta pia imenifanya nifanye kazi na taasisi ya kibunge. Kwa hiyo ikanipa uzoefu kwa miaka 7 ambayo nimekaa Dodoma, kwamba at least nikawa najua namna gani wanafanya operation. Ikaenda mbele nikajifunza namna gani wabunge, wakati mwingine mnaweza mkawa na mradi ndani ya jimbo lako, nini ufanye, wapi usimamie maslahi ya wananchi wako, lobbying gani unaweza ukafanya, nani umuone kwa wakati gani, na nini ambacho kiko mezani uweze kukifanya kabla hata hujaingia ndani ya bunge kuchangia. Ni play yako kama mbunge ni nini kwa manufaa ya watu wako ndani ya jimbo. Kwa miaka 7 nimekaa Dodoma, pamoja na kwamba sikuwa bungeni, nilikuwa mtumishi wa serikali, ni sehemu pekee ambayo ilikuwa inanipa fursa ya kujifunza. Ilipofika wakati huu sasa nikasema nimejifunza vya kutosha tayari, naamini kabisa naweza nikaongoza wananchi bado nikiwa kijana. Naweza nikaenda ndani ya jimbo langu kwenye kijiji changu ambacho nimetoka, kule ambako nimezaliwa, kule ambako wananchi wameweza kulipia kodi yao kunisomesha mimi, nikaweza kuplay na nikafanya kazi nikiwa bado kijana. Sikutaka nisubiri nifikishe miaka 60 ili nirudi kugombea. Nilisema sasa wakati huu ambao bado ni kijana, naweza nikatumwa nikakimbia, naweza nikawa na akili yangu bado haijawa na vitu vingi, naweza nikawa na maono juu ya kitu fulani bila kuingiliwa na vitu fulani juu ya wananchi wangu ndani ya jimbo la Rorya. Lakini pia nikaguswa sasa na yale ambayo yako ndani ya jimbo la Rorya, zile changamoto halisi ambazo ziko ndani ya jimbo la Rorya ambazo kimsingi zimenisukuma sana kusema ni lazima nifike mahali sasa niweze kugombea ili nishirikiane na wale wananchi ndani ya jimbo nikiwa bado kijana kabisa, niweze kutumika vizuri ili kuwaeleza na mimi kutoa mchango wangu kama kijana ndani ya jimbo langu la Rorya.
Sasa mheshimiwa, umetoka kwenye utumishi wa umma na sasa unaingia kwenye siasa. Siasa ni uwanja mpana wenye fujo nyingi sana. Pengine umejiona vipi pengine kukabiliana sasa na fujo za kisiasa hizi, mambo mengi, maumivu mengi ndani ya siasa? Yes, pengine labda pengine umejiandaje na fujo hizi za kisiasa hizi, fujo hizi za kisiasa?
Unajua dhamira, siasa ni jambo moja, lakini jambo la pili lazima watu watambue unapokwenda kugombea, kuomba ridhaa ya kuongoza wananchi, moja ni kama unavyosema ni siasa, lakini mbili, lazima kuna vitu vinakusukuma ambavyo vinakuwa nje ya siasa. Siasa inakuja kufanya backup yako wewe kuweza kutimiza yale ambayo uliyaona, yale ambayo yalikutuma yakakusukuma kwa nguvu nyingi kwenda kutamani kuongoza wananchi. Kwa nje ya siasa yapo yale ambayo yalinituma. Kimsingi naweza nikasema kwamba ni zile changamoto ambazo nilikuwa naziona ndani ya jimbo langu. Kwa sasa zile nikiziweka mbele, haya yanayokuja kama obstacle, yanayokuja kutengeneza hiyo siasa ambayo watu wanaizungumza, mimi kwangu yanaweza yasiniumize sana, kwa sababu naamini kabisa kilichokuwa kimenipeleka kule ni changamoto za wale wananchi wangu. Nilikuwa nikitazama ndani ya jimbo letu la Rorya, kama unavyofahamu, zaidi ya asilimia 77 limezungukwa na maji, lakini limezungukwa na ziwa Victoria, lakini hakuna mwananchi ambaye hatupati maji safi salama kutokana na ziwa Victoria. Lakini kwa kwenda mbele naangalia namna wakina mama kutokana na jiografia yetu ndani ya jimbo ilivyokaa. Jiografia ya jimbo letu sisi ni kubwa sana, linakata zaidi ya 26, lakini ukifika kule Rorya utaona kwa namna lilivyokaa jiografia yake, kuna watu wako juu ambao wanatengenezwa na mto Mori, na wengine wako chini huko ambao wanajiita watu wa Suba. Kwa hiyo ukiangalia jiografia namna ilivyokaa, unaona changamoto kwenye upande wa maji tu peke yake ni mkubwa sana. Lakini pili, ili sana nisukuma kikubwa sana ni namna ambavyo changamoto ya barabara. Pamoja na jiografia ilivyokaa, maeneo mengi hayafikiki kirahisi. Watu wanapata shida sana kufika maeneo, na nimezunguka bahati nzuri vijiji vyote 87 ndani ya jimbo langu vyote kwa ujumla wake, nimeona changamoto ambapo wananchi wanateseka kwa upande wa barabara kutoka eneo moja kwenda upande mwingine. Lakini cha tatu ambacho kimenisukuma nje ya hiyo sasa siasa unaizungumza ni swala zima la afya. Kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye vijiji, kutembelea kwenye vijiji vyetu ndani ya chini kabisa huku unakuta kwamba wananchi wengi bado wana changamoto hata huduma ya zahanati peke yake. Zahanati ni sehemu ya kwanza kabisa ya mtu ambapo ukijisikia vibaya, ukitaka kupata huduma ya afya unaweza ukataka kukimbilia, lakini vijiji vingi vikawa havina zahanati. Ndio maana mimi kwenye vipaumbele vyangu nilikuwa nimevipanga namna hiyo, kama nilikuwa nasema lazima tuende na maji, lazima tuende na barabara, lakini lazima tuende na upande wa afya. Na nimeanza nianze kusema kwamba kwa namna ya kipekee kwa kushirikiana na wananchi, nichukue nafasi pia kuwashukuru wananchi kwa kunipokea katika hili. Nimeanza kutekeleza yale ahadi zangu ambazo nimezitoa, nimeanza kutekeleza zile ahadi za kawaida ambazo zimeahidiwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, hasa kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu. Ndio maana ukiona mimi ukinifuatilia tayari nimekwisha anza kugawa mifuko ya simenti. Mimi naweza nikakwambia sasa hivi toka nimeapishwa nina siku labda 29, lakini nimekwisha gawa zaidi ya mifuko 400 ndani ya jimbo langu, kwenye maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya zahanati na maeneo ya elimu. Hii yote ni kuwasaidia wananchi pale ambao wako tayari kwa ajili ya shughuli za maendeleo, lakini wanakwama, hawana namna mtu ya kumshika mkono. Nimeweza kugawa mpaka ninapozungumza na wewe nina mabati zaidi ya 600, zaidi ya bati 200 nimekwisha gawa, lakini na penyewe nagawa, sio kwamba tunagawa. Mimi nilikuwa nikitengeneza hamasa kwamba ninapokupelekea bati nikukute tukiwa site wote kwa pamoja, kwa mabati inapokuja iweze kutumika. Hata hizo simenti ambazo tumegawa kwenye upande wa zahanati na kwenye upande wa madarasa ambayo yanafunguliwa mwezi wa kwanza, tumekwenda kwa slogan hiyo kwamba nikifika angalau Uwezo wa kupaua mbunge, naweka nafasi yangu. Haya niliahidi na niliahidi kipindi nikiwa naomba hawa wananchi wanyonge kura ya kunifanya niwe mbunge wao. Lakini sio hivyo tu, mengi yao yanaandikwa kwenye ilani ya chama changu cha Mapinduzi, ambapo kimsingi napotekeleza haya natekeleza ilani ya chama changu cha Mapinduzi, natimiza wajibu wangu kama mbunge, lakini vile vile nawasaidia wananchi hawa wanyonge ambao kimsingi tunakuwa tunatumia platform kipindi cha siasa, kipindi chote cha kuomba kura, kwamba angalau sasa watufanye tuwe viongozi. Hiki ni kipindi na sisi sasa cha kurejesha. Ndio maana naona kama mimi nimeplay part kubwa sana kukamilisha haya. Sasa unapotimiza haya, unaporudi kutazama changamoto za siasa nje ya eneo ambalo ulikuwa umekusudia, sidhani kama zinaweza kukusumbua. Hizi zinabaki ni changamoto za kawaida kama mwanasiasa namna ulivyokuwa. Lakini kimsingi mimi ninavyoamini siasa na eneo ambalo unaliongoza, kama umelisimamia vizuri ndani ya jimbo lako, huku nje unaweza usipate shida sana. Kama unajua wajibu wako kama mbunge kwamba wananchi hawa kwa nini wameniweka hapa, na kama unajua wakati mwingine ukaingiwa na hofu ya Mungu kwamba maneno gani nilikuwa natumia kuwaomba kura, nini nilitumia, nini niliwaambia. Sasa kipindi niliwaambia ni wakati wangu sasa wa kutimiza, ili na wao waone hiyo positivity yao, ili kesho na kesho kutwa waendelee kutengeneza imani ndani ya chama, lakini kutengeneza imani wewe mbunge utakapokuwa unazungumza juu yao. Kwa hiyo mimi hili, ndugu mtangazaji, halinisumbui sana hili la usiasa upande nje ya ndani, nje ya jimbo langu la Rorya, mimi naweza nikasema niko vizuri sana.